Ya, hatimaye wananchi, klabu ya Yanga au wanasema Young Africans imefanya kile ambacho ilikuwa inatarajiwa na mashabiki wake na Watanzania kwa ujumla, kwa maana kwamba kushinda katika mechi ya mwisho ya hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF dhidi ya TP Mazembe, na ndicho alichokifanya wakiwa Lubumbashi ugenini, wakashinda bao 1-0 na kuweka historia kwa klabu yao na pengine kwa klabu nyingi Tanzania, kwa maana kwamba kushinda dhidi ya Mazembe pale Lubumbashi. Na kwa lugha nyingine, msimu huu Yanga wameshinda mechi zote dhidi ya TP Mazembe nyumbani na ugenini, kwa sababu katika mechi ya kwanza kama tunakumbuka vizuri, Yanga walishinda kwa mabao 3-1 dhidi ya TP Mazembe, lakini leo hii wanashinda tena bao 1-0. Kwa hiyo wamenyanyasa haswa, tunaweza kusema, kwa sababu ushindi wa jumla hapo tunaweza kusema ni mabao 4-1, lakini pointi wamechukua Yanga zote 6. Matokeo yake wamefikisha pointi 13 katika msimamo wa kundi lao la D. Lakini ikumbukwe Yanga wameshinda katika mechi hii kudhihirisha tu ubabe wao na pengine katika kupigania nafasi ya kwanza kwenye kundi, kwa sababu kabla ya hapo tayari Yanga walishajihakikishia kufuzu kwa hatua ya robo finali ya michuano hii ya kombe la shirikisho. Na kilichotokea leo ni hitimisho tu ya zile jitihada zilizoonekana kwa Yanga hii ya msimu huu. Yanga iko moto, inaonekana iko vizuri zaidi kwa sababu katika nafasi nyingi uwanjani zina wachezaji zaidi ya mmoja ambao wenye kiwango bora. Lakini sio hilo tu, kocha Nasreddine Nabi amedhihirisha kwamba timu yake imekuwa ikitegemea zaidi timu na sio mchezaji mmoja mmoja. Kweli kuna baadhi ya nyakati wachezaji mmoja mmoja wanahitajika kwa ajili ya kuonyesha vipaji vyao binafsi kwa ajili ya kuibeba timu yao. Lakini kwa ujumla wake Yanga inadhihirisha kwa mara nyingine tena katika mechi dhidi ya TP Mazembe kwamba yenyewe kumbe inaweza kupata matokeo bora hata pale baadhi ya wachezaji wake bora kwenye kikosi cha kwanza wanakosekana. Na hiyo inadhihirishwa na ukweli kwamba leo hii kwa mfano golikipa tegemeo Djigui Diarra ambaye yeye siku zote huipa Yanga faida ya kuwa na wachezaji wengi uwanjani pale mechi inapoanza, kwa sababu ni aina ya kipa wa kisasa mwenye uwezo mkubwa wa kutumia miguu yake na kuifanya Yanga ianze na wachezaji 11 kamili wa ndani, japokuwa yeye ni golikipa, huku wapinzani wakiwa na wachezaji 10, kwa sababu kumbuka katika mifumo yote ya kucheza huwa kwa kawaida wachezaji wanahesabiwa ni 10. Kipa hesabiwi kwa sababu yeye anabaki langoni. Ukisikia 4-4-2 ukijumlisha hapo idadi ya wachezaji, kwa maana walinzi 4, viungo 4, washambuliaji wawili, utapata 10. Ukisikia 4-3-3 jumla ni 10, 4-2-3-1 ni 10. Lakini kwa Yanga huwa ni tofauti, kwa sababu licha kwamba kwenye makaratasi huwa wanatumia zaidi mfumo wa 4-2-3-1, lakini kiuhalisia nyuma badala wanne huwa wanaanza watano kwa sababu ya faida ya kuwa ni Djigui Diarra. Ni kipa ambaye ndiye kabla ya mechi hii alikuwa akiongoza na bila shaka bado anaendelea kuongoza kwa kuwa ndo kipa aliyepiga pasi nyingi kuliko makipa wenzake wote wa timu 16 zote kwa ujumla zinazoshiriki katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Alikuwa ameshapiga pasi 127 Djigui Diarra, na kati ya hizo pasi 46 sawa sawa na asilimia 36 alikuwa anazipiga kwenye eneo la wapinzani, kwenye final third, eneo la wapinzani wanaokutana nao. Kwa uwezo wake huo kupiga pasi anafuatiwa na Herve Lomboto wa klabu ya DC Motema Pembe ambaye yeye alikuwa amepiga pasi 114. Watatu alikuwa Dhu Foto wa klabu ya Diabo Noirs ambaye yenyewe kipa huyu alikuwa amepiga pasi 106. Lakini leo hii dhidi ya Mazembe Djigui Diarra hakuwepo langoni, alicheza Metacha Mnata. Lakini Yanga katika mechi hii waliwakosa pia Khalid Aucho, dokta wa mpira muhimu sana kiungo katika kujenga mashambulizi pale, hakuwepo. Lakini vile vile hakuwepo Juma Shaban ambaye yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao huifanya Yanga ishambulie zaidi upande wa kulia. Katika mashambulizi yake Yanga hutegemea zaidi pia mabeki wake wa pembeni, kwa maana Lomalisa Mutambala kushoto, Juma Shabani kulia. Juma Shabani hakuwepo leo. Lakini kumbuka hata Yanga mwanzoni mwa msimu huu baadhi ya wachezaji nyota walikuwa wakiunda kikosi cha kwanza walikuwa ni zaidi ya hao. Wapo wengine pia kwa muda mrefu hawapo, lakini Yanga bado inafanya vizuri. Kwa mfano Bernard Morrison hakuwepo, kwa mfano Feitoto hakuwemo leo katika kikosi kilichokuwepo, na inajulikana sababu yake ni nini, kwa sababu bado ana mgogoro na mwajiri wake klabu ya Yanga. Kibwana Shomari hakuwepo, lakini bado Yanga imeshinda. Tena imeshinda ikiwa ugenini, uwanja mgumu kabisa wa Lubumbashi ambako Katika michuano mojawapo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, TP Mazembe pale Lubumbashi, kuonyesha kwamba huwa ni ngumu na huwa mara nyingi inapata matokeo bora, ishawahi kumfunga mtu pale na kuwa rekodi mpaka sasa ya mabao mengi katika michuano ya hatua makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Waliwahi kumfunga Club Africain ile ya Tunisia mabao 8-0, lakini mbele ya Yanga wakafungwa bao 1-0. Na Yanga leo hii benchi la ufundi la Yanga ambalo pia lilimkosa Nabi leo uwanjani, kwa maana kuwepo pale katika kuiongoza timu yake, ilikuwa chini ya kazi. Ilianza kwa mfumo wa 4-1-4-1. Ni mfumo ambao unaifanya Yanga au timu yoyote inayotumia mfumo huu kwamba mchezaji yule anayekaa mbele ya wachezaji wanne, walinzi wanne, pindi timu inapobadilisha, tunasema transition, kutoka kushambulia kuja kuzuia, yeye huyu wa mbele ya walinzi anarudi nyuma na kuongeza idadi ya walinzi, wanakuwa watano. Lakini yeye ndiye kiunganishi kati ya walinzi na wachezaji wa mbele, kwa maana wanne na mmoja anayesimama mbele. Na leo hii kazi hiyo ilikuwa inafanywa na Yannick Bangala. Huku nyuma kama kawaida, Mwalimu Nabi na benchi lake la ufundi. Nyuma walikuwepo pale katikati Bakari Nondo Mwamnyeto captain, pamoja na Ibra Bacca mwenye kiwango cha juu sana huyu kijana katika mechi za hivi karibuni. Kulia alicheza Dickson Job, ni beki wa kati ambaye amekuwa akitekeleza majukumu yake kwa ufanisi sana kulia. Lakini kushoto yupo Lomalisa, mbele ya Yannick Bangala. Wanne wa mbele ya Bangala walikuwepo Showboy na Mudathiri Yahaya. Marafiki hawa wamewahi kuwa pamoja wakicheza majukumu kama haya wakiwa katika klabu ya Azam kabla ya wote kuhamia Yanga. Lakini kushoto alikuwepo Kennedy Musonda, kulia Jezu Moloko, mbele yao alikuwepo Fiston Kalala Mayele, ambaye kwa mfumo huu wa 4-1-4-1 jukumu lake ilikuwa ni pamoja na kwamba anaachwa kule mbele peke yake, akiaminika kwamba ana uwezo wa kuugadi mpira, kuuzuia mpira ili kuwapa nafasi wenzake, kwa maana ya Mudathir, kwa maana ya Showboy, kwa maana ya kina Moloko, kina Musonda waingie ndani kuongeza mashambulizi dhidi ya TP Mazembe. Lakini pia akipata nafasi aitumie. Lakini TP Mazembe nao walikuwa wazuri katika ujenzi wa kikosi chao chini ya kocha Kazembe. Ni kwamba alikuja na mfumo wa 4-3-3 ambao kimsingi ni wa kumiliki zaidi mpira, kujenga mashambulizi kwa kutumia mapana ya uwanja pembeni kwa mawinga. Na katika mpango kazi wake, miongoni mwa waliocheza leo hii kulikuwa na mabadiliko kidogo pale nyuma, kama tunakumbuka vizuri, alikuwepo Yusuf Ate, lakini pia alikuwepo Abdul Ganiu, alikuwepo pale Ismail Abdul Ganiu ndo alikuwepo katika miongoni mwa mabeki wawili wakati. Katika kushoto na kulia kulikuwepo na kulia Josi Samampeko ambaye hata hivyo baadaye alikuja kuhamia kushoto, lakini kushoto alikuwepo Ernest Luzola kama kawaida. Leo walikosekana kina Kevin Mundeko pale katikati, lakini mbele alikuwepo na kina Christian Kofi kama kawaida katika kuhakikisha kwamba wanatekeleza jukumu lile la kuwezesha mashambulizi kujengwa kwenda kuliendea lango la Yanga, lakini pia katika kuzuia hawa watatu wa katikati. Lakini mbele walikuwepo kina Alex Ngonga, pembeni alikuwepo dogo Fili Traore, lakini pia alikuwepo Joel Bea. Ni wazoefu hao. Kwa hiyo kikosi cha TP Mazembe kilikuja vizuri na mpango kazi mzuri sana wa kuhakikisha kwamba wanapata ushindi walau wa kwanza, kwa sababu ikumbukwe kabla hapo walikuwa shapoteza mechi 4 kwa ujumla, wakiwa wameshinda moja tu dhidi ya Real Bamako mabao 3-1 katika uwanja wao ule wa Lubumbashi. Lakini hadi mwisho wa mchezo Yanga walikuwa vizuri zaidi leo, kwa sababu licha ya kujua kwamba wanacheza ugenini na wakijua kwamba wanatafuta ushindi ili wajiwekee mazingira ya kufikisha pointi 13 katika msimamo wa kundi lao, walichofanya leo Yanga walikuwa wanaenda, tunasema ile end to end, wanatafutana na TP Mazembe kwa mpira moja kwa moja muda mwingi, wanakwenda wanarudi, wanakwenda wanarudi, kama ambavyo TP Mazembe alikuwa anafanya, kwa sababu kinyume chake pengine wangejihatarisha, kwa kuwa TP Mazembe walipania kujifariji katika mechi ambayo hata hivyo hawakuwa na uhakika, hawakuwa na nafasi kabisa, sio tu uhakika, hawakwenda hatua ya robo finali, kwa maana nafasi mbili za robo finali katika kundi D tayari zishatwaliwa na Yanga na US Monastir. Hata hivyo TP Mazembe kama nilivyokuambia, kwa sababu walishapoteza mechi 4 na kushinda moja tu katika mechi 5, walitamani kuwapa faraja mashabiki wao katika uwanja wa nyumbani. Lakini sio hilo, walitamani pia wawe na pointi, wafikishe walau pointi 6, kwa sababu walishakuwa na pointi 3.
wajiwekee mazingira walau ya kuepuka kumaliza wakiwa mkiani. Hata hivyo, TP Mazembe waliendelea kuonyesha kiwango bora na Yanga waliendelea kuonyesha kiwango bora, ikawa mechi nzuri. Hadi mwisho wa mchezo TP Mazembe wakawa wamepiga mashuti 17 na kati ya hayo mashuti 7 yalilenga lango la Yanga. Lakini kwa bahati mbaya sana kwao na nzuri kwa wanajangwani ni kwamba golikipa alitoa nafasi ya Djigui Diarra leo hii, kwa maana Metacha Mnata alicheza save 7 na kuiweka Yanga salama, ikiwamo kichwa kilichopigwa katika dakika ya 90 plus, yani dakika 90 na nyongeza, ambacho kilionekana kana kwamba kingeenda kwa bao, lakini Metacha alicheza vizuri na kuwa kona ambayo hatimaye waliweza kuiondoa hatari iliyozalishwa na kona hiyo. Kwa hiyo TP Mazembe walipiga mashuti 17, 7 on target, Metacha akacheza yote. Yanga walipiga mashuti 11, matatu yalilenga lango, moja goli limefungwa na Faridi Musa. Mchezaji mwingine huyu ambaye aliingia katika kipindi cha pili akiendelea kuonyesha ubora wake, huwa wakati mwingine mimi nasema huwa anacheza kama PlayStation, ni mzuri sana na alitumia hiyo fursa vizuri pindi alipoingizwa na benchi la ufundi akaipa Yanga ushindi. Lakini kwa ujumla wake Mazembe walichokionyesha leo hii ni mwendelezo tu wa kile ambacho wamekuwa kikifanya katika hatua ya makundi kabla ya kuhitimishwa mechi hizo sita, kwa sababu licha ya kwamba wamemaliza mkiani, lakini Mazembe ndiyo timu ya kupiga mashuti mengi zaidi kwa wapinzani. Tunaweza kusema labda wana bahati mbaya au wanapapara sana wawapo mbele ya lango la wapinzani, kwa sababu ikumbukwe katika mechi ya kwanza waliofungwa 3-1 pia dhidi ya Yanga, TP Mazembe walipiga mashuti 17 kama leo, lakini katika mashuti 17 6 alilenga lango, wakapata bao moja lile la free kick lilifungwa na Alex Ngonga. Djigui Diarra alicheza save 5. Yanga walipiga mashuti 14 katika mechi ya kwanza, 6 alilenga lango, matatu yakawa kamba. Lakini leo hii Yanga wakapiga mashuti 11 kama nilivyokuambia, matatu yalilenga lango, wakapata bao. Kwa hiyo kwa ujumla wake unaweza kusema Mazembe walikuja vizuri na walitaka sana mechi, lakini Yanga walikuwa vizuri zaidi nao kiufundi, mwisho wake wakapata matokeo yaliyostahili. Na kudhihirisha tu kwamba walitafutana haswa ni kwamba ukienda kwenye takwimu za kiulinzi kuna kitu anaita tackling. Tackling ni mchezaji kuingia uvunguni kwa mchezaji mwingine kuchukua mpira bila kusababisha faulo yenye madhara. Leo hii kwenye eneo hili la tackling, yani kwa kuchukua mpira huko kwa kuingia uvunguni, TP Mazembe walizicheza hizo 19 dhidi ya Yanga ambao walizicheza 14. Lakini sio hilo tu, kuna kitu inaitwa interception ambayo ni kunyang'anya mpira au kutibua mpira unapokuwa katika himaya ya wapinzani wako. Katika eneo hili interception, TP Mazembe walifanya mara 15, Yanga walifanya mara 17. Kuna kitu inaitwa clearances, kuubutua mpira, kuuosha kutoka katika eneo hatarishi. TP Mazembe walifanya mara 4, Yanga walifanya mara 10. Kwa hiyo kwenye eneo la ulinzi pia Yanga walifanya kazi kubwa sana kuhakikisha wanapata kile walichokipata. Lakini kwa ujumla wake TP Mazembe katika mashuti 17 waliopiga, 12 waliyapiga ndani ya 18 ya Yanga. Wakati Yanga katika mashuti 11 waliopiga ni matatu tu waliyapiga wakiwa ndani ya 18 ya TP Mazembe. Umeweza kuona hapo namna gani ambavyo TP Mazembe walifanya kazi kubwa sana leo, ijapokuwa mwisho wa siku wakafungwa. Labda unaweza ukajiuliza sehemu gani basi iliwabeba Yanga kiasi kwamba mpaka wakashinda, kwa sababu takwimu nyingine zinaonekana TP Mazembe walijitahidi kuwa wazuri katika uwanja wa nyumbani, ni katikati ya uwanja. Unajua katikati ya uwanja leo hii katika mechi ya Yanga dhidi ya TP Mazembe mpira ulichezwa kwa asilimia 45 pale katikati, asilimia 25 ulichezwa katika eneo la lango la TP Mazembe, halafu asilimia 30 ulichezwa mpira katika eneo la Yanga. Lakini katika hizi asilimia 45 hapa katikati ya uwanja hapa Yanga walifanya vizuri zaidi na wakibebwa zaidi na Yannick Bangala Litombo. Yeye ndiye aliyepiga pasi nyingi zaidi katika mechi ya leo. Alipiga pasi 45 na kuiwezesha Yanga itawale sana pale katikati, akiwa anaungana na wenzake kina Shwaboy, kina Mudathir na wengineo, na hatimaye ikawa ndio siri ya ushindi wao. Bangala, kwa kukumbusha, pasi zake hizo 45 alizopiga alizigawa vizuri sana. Kwa kukumbuka tu ni kwamba alimpa Salum Abubakar Shwaboy pasi 11, lakini alimpa Lomalisa pasi 7, Lakini alimpa Mudathir pasi 7 pia. Lakini pia mbali ya Mudathir alimpa Dickson Job pasi 6, lakini vile vile alimpa Bakari Nondo Mwamnyeto pasi 3, lakini vile vile alimpa Kisinda pasi 2, lakini vile vile alimpa huyu Musonda pasi 2, alimpa pia vile vile pamoja na akina Mayele pasi 1, Faridi Musa pasi 2, lakini vile vile Mzize alimpa pasi 2, Ibra Bacca alimpa pasi 1, Moloko pasi 1. Mwisho wa siku Yanga ikapata ushindi na matokeo yake kuwa na pointi 13 ambazo katika mara mbili walizowahi kushiriki hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Yanga hawakuwahi kufikisha pointi hizi. Kumbuka msimu wa 2016 Yanga waliwahi kufika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho wakiwa pamoja na timu za tpmazembe, walikuwa pamoja na Mo Bejaia, lakini pia walikuwa na Medeama. Katika mechi zao zote sita walizocheza hatua ya makundi mwaka 2016, Yanga walimaliza tu na pointi 4 kwa sababu walishinda moja, sare moja. Walimaliza na pointi 4, wamefunga mabao 4, wamefungwa mabao 9. Kati ya timu zilizonyanyasa sana Yanga ni pamoja na tpmazembe, kwa sababu kwenye uwanja wa Mkapa wakati huo unaitwa Taifa, Yanga walifungwa bao 1-0. Lakini walipokwenda kule Kongo, Yanga walifungwa mabao 3-1. Lakini katika msimu wa, kwa hiyo Yanga walimaliza mkiani katika msimu wa 2016. Msimu wa 2018 Yanga tena waliingia kombe la shirikisho hatua ya makundi wakiwa na USM Alger Algeria, wakiwa na Rayon Sports ya Rwanda, lakini pia wakiwa na Gor Mahia ya Kenya. Yanga walimaliza tena mkiani, walishinda mechi moja, sare moja, wakamaliza na pointi 4, wamefunga mabao 4, wamefungwa mabao 13. Lakini leo hii wanahitimisha hatua ya makundi ya kombe la shirikisho wakiwa na pointi 13. Kumbuka mara zote walikuwa wanamaliza na pointi 4, lakini sasa pointi 13 maana yake ni pointi 9 zaidi kulinganisha na zile ambazo walikuwa wakifikia. Lakini mabao wamefunga mabao 9 wakati katika michuano ya hatua ya makundi katika mwaka 2018 na mwaka 2016 mabao kwa ujumla walifunga 8, yani 4 na 4. Lakini leo hii wana mabao 9 katika mechi 6 tu za hatua ya makundi. Lakini ukiangalia katika kiwango cha ufanisi tunasema performance, wakati wakimaliza na pointi 4 katika mechi 6 hatua ya makundi 2018 lakini pia 2016, maana yake kiwango cha ufanisi kilikuwa asilimia 22.2222 to infinity, kwa sababu unachukua pointi 4 walizopata unagawanya kwa na mechi 6, yani 6 mara 3 ni 18. Lakini msimu huu tayari wana pointi 13 kati ya pointi 18. Hicho ni kiwango cha ufanisi cha asilimia 72.22222. Kwa hiyo utaona Yanga imeongeza performance yake hatua ya makundi ya kombe la shirikisho kwa asilimia 50. Ni kiasi kikubwa sana kwa sababu kutoka 22.2222 mpaka 72.2222. Mwisho wa siku Yanga wameingia katika robo finali, tunaweza kusema kibabe. Nini cha kufanya? Ni kuiombea Yanga na wachezaji wake waendelee kuwa na utimamu wa kiafya, wa kimwili na kiakili ili kupokea mafunzo zaidi kwa kocha wao Nabi Kaze na benchi la ufundi kwa ujumla, lakini pia kuwa na nguvu ya kuweza kutimiza mpango wao wa kuhakikisha kwamba wanavunja rekodi yao kwenye kombe la shirikisho kwa kuingia nusu fainali katika hatua ya robo fainali, kwa maana kwamba wafanye vizuri dhidi ya yeyote atakayekutana naye. Walikuwa vizuri sana Yanga, walipata ushindi waliostahili na hatimaye wamevunja mwiko wa kushinda, wa kutoshinda kwa muda mrefu pale katika uwanja wa Lubumbashi, lakini wamefanya hivyo. Big up sana Yanga, hongera kwao kwa kujivunia kuwa na timu, kuwa na wachezaji kiasi kwamba idadi yao tunasema Yanga wana kikosi kipana na sio kuwa na wachezaji wengi. Unajua unaweza kuwa na wachezaji wengi lakini kikosi sio kipana, unajirudia na wachezaji wale wale, siku akikosekana inakuwa shida. Lakini Yanga wana kikosi kipana na ndio maana wameweza kushinda dhidi ya tpmazembe ambayo kabla ya kuanza kwa michuano ya msimu huu ya CAF, tpmazembe walikuwa wanashika nafasi ya 8 kwa ubora barani Afrika wakiwa na pointi 30.5, lakini Yanga kabla ya kuanza kwa msimu walikuwa nafasi ya 75. Walipoingia hatua ya makundi wakafikisha alama 2.5, matokeo wakawa nafasi ya 48 kwa viwango vya ubora vya shirikisho la soka barani Afrika CAF. Lakini leo hii baada ya kutinga robo finali Sasa Yanga imekuwa ya 27 ikiwa na pointi 10, ikiwa ni miongoni mwa timu chache zilizopanda sana kwa kiwango kikubwa sana katika muda mfupi, kwa maana msimu huu kutoka ilikokuwa 75 mpaka 27. Hongera kwa Yanga, hongera kwa uongozi wao chini ya Rais Engineer Hersi, makamu wake Arafat, lakini pia CEO Mtine, benchi la ufundi la kina Nabi, lakini pia mpaka idara ya usemaji kina Ali Kamwe na wenzake, lakini pia mashabiki wote kwa ujumla wa Yanga ambao wamekuwa wakiunga mkono timu yao na Watanzania kwa ujumla, na hususan Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.